Na mtazamaji, nizidi kukutaarifu taarifa hizi za Upeo wa TV47. Wanawake katika kaunti ya Turkana wametaka kujumuishwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi na kuweka kipaumbele elimu ya mtoto wa kike, kwani asilimia kubwa ya watoto wa kike huozwa wakiwa wachanga. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika Masai, anatupasha zaidi.
Mara nyingi mwanamke katika jamii ya Turkana amekuwa akitengwa katika maamuzi ya kijamii na uongozi kutokana na mila potofu. Hii leo shirika la UN Women kupitia baraza la makanisa nchini NCCK tawi la Turkana limetoa mafunzo kwao ili kuhusika katika maamuzi na kujumuishwa katika uongozi.
Tulikuwa tunajua kwamba mwanamke hawezi jisimamia, lakini tangu tuingie hapa tumepata mafundisho, tumekuwa na nguvu zaidi ya kusonga mbele na kusimama kama mwanamke ndani ya jamii, na tumejua kwamba kumbe mwanamke anaweza fanya ile kitu mwanaume anaweza fanya.
Hata katika wakati uamuzi inapotolewa, wamama pia wajumuishwe katika hiyo uamuzi. Isiwe tu wanaume peke yao ndio wanatoa uamuzi na wamama wako mbali.
Imekuwa desturi kwa wenyeji hapa kutumia mahari kama kiteka uchumi, lakini akina mama hawa wamepinga hatua ya kuwaoza watoto wao wakiwa bado wachanga.
Watoto wachanga, watoto bado ni mdogo, ako na 10 years. Huyu mtoto anapewa mzee, sio hata rika yake, anapewa mzee kabisa mwenye hata anakaa na yeye miaka 2, huyo mzee anakufa na huyo mtoto anabaki hapo, anapata shida.
Kanisa simama na mtoto ya kike kwa mbinu yoyote ya kikazi na masomo na kitamaduni. Tusimame ili tuinue haki ya mtoto katika jamii la Turkana.
Aidha, wamesema kuwa watafanya hamasisho kuhakikisha kuwa elimu ya mtoto msichana inatiliwa maanani katika jamii ya Turkana.
Sisi kama jamii ama wanawake ama county government and any other private sectors, tunataka tujumuike kwa pamoja, tuweke empowerment katika jamii, to create more awareness katika jamii ili tukaweze kurescue hao watoto waendeleshe masomo yao na wamalize.
Mtoto msichana anafaa kufunzwa maneno ya kujitunza kwa upande ya adolescent stage, ajue ya kuwa amefika wa kiwango enye akicheza na wanaume tu kidogo hivi anaweza kuwa mama.
Mafunzo hayo ya wanawake kujumuishwa katika masuala ya uongozi na maamuzi yanaendelea ili kuhakikisha wanapata nafasi ya uongozi na mtoto wa kike kupata elimu kwenye kaunti ya Turkana. Nikiripotia TV47 ikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.